Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo Malkia wa Mwezini. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo dadake Ashraf alikuwa ameona kama vile Prince alikuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile na kaka yake, na ndipo alipotoka hapo na kwenda kuanza kuongea. Wakati anaongea Malkia akawa amemsikia. Ndipo akamwambia kwamba nyamaza na wewe na huo mdomo wako. Malkia akauliza na kwa nini anyamaze? Malkia akasema kwamba balizi nataka zitapakae kila mahali. Alivuta kidole chake na kutoa pete ya dhahabu kisha akawakabidhi. Je, nini kilitokea mara baada ya hapo? Lakini sio kweli tunaojua ni kwamba Ashraf na Prince Fardhin walikuwa hawafanyi kile kitu, bali alikuwa ni Ashraf pamoja na mjomba wake na Fadhili ambaye ni mdogo wake na huyo Malkia ndio alikuwa anafanya hicho kitu. Lakini baada ya kukimbia aliyebaki pale akiwa anashangaa alikuwa ni Fardhin Prince, lakini mwisho wa siku anaonekana kwamba yeye ndo anafanya kile kitendo. Mambo yalikuwaje? Basi tutakujuza mengi ndani ya sehemu ya pili ya simulizi Malkia wa Mwezini. Mimi ni Director Owen kutokea studio hizi hapa za Simulizi Mix. Lakini pia mtunzi wa simulizi ni dada Sarma Rashid Ramadhan ambaye unaweza kumpata kupitia nambari yake 0676 168 548. Hapa Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi unaipata kwa uzuri kabisa ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia unaipata pale katika Android application inaitwa SMX app, huko inakuwa inapatikana kwa uzuri kabisa. Lakini unaweza kuipata kwa haraka pia kupitia nambari hiyo niliyokutajia ya WhatsApp kama unatumia simu aina ya iPhone, kwa sababu huko application yetu bado haipatikani. Tunaendelea sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Mlinzi yule alipokea pete ya dhahabu na kumtizama mwenzake. Tukitoka hapo twende upande wa pili wa simulizi hiyo. Taarifa hizo mbaya na chafu zikamfikia mshauri Sabri ambaye hakuhitaji kabisa habari hizi zimfikie Mfalme Ahmed. Habari hizi zikimfikia Mfalme Ahmed kwa namna yoyote ile basi nitakuua, alimwambia mlinzi yule mwenye kiherehere. Aliguna kidogo na kukubaliana na mshauri Sabri. Hukunako Anko Jafari alitorokea nje ya msitu wa ahadi ili tu kukwepa aibu ambayo alihisi kwamba itampelekea kutolewa uhai wake. Nini? Aliuliza Malkia Husna baada ya kupewa taarifa ndugu yake haonekani ndani ya kasri la kifalme. Akaelekea ndani ya chumba alichokuwa na kaka yake na kuelekea kwenye kabati la nguo zake. Ameenda wapi huyo mjinga? Yaani wakati ndo ninamuhitaji alafu yeye ndo anaondoka ndani ya hili kasri? Alizidi kujiuliza kwa hasira sana. Hatimaye siku ya maazimisho ya mashujaa ilifika katika mbingu ya mwezini. Kulipambwa vyema kabisa na maprincess nao waliandaliwa kwa ajili ya sikukuu hiyo, kwani walihitajika kuonesha vipaji vyao mbele za watu. Sasa mimi nitaenda kuonesha nini? Alibaki kujiuliza Princess Teresa. Nitaenda kuaibika tu mimi leo. Na hapana, siwezi kabisa mimi kukubali kuaibika. Princess Teresa aliita Shujaa Susan. Hapana, sipo tayari kabisa, siwezi kwenda mahali mimi. Sina nguvu zote zile, hata mwenyewe unajua kabisa nitaendaje mimi mbele za wanamwezini tu alafu nikiwa sina nguvu zozote. Wote watatambua kwamba mimi sifai kabisa kuwa malkia taraji. Na njia ya kusaidia Princess Teresa kwa sababu sitaki kabisa waibike, kwani ukiaibika wewe ni sawa na kama nimeaibika mimi. Njia gani hiyo Shujaa Susan? Aliuliza Princess Teresa kwa shauku sana. Mimi nitakuwa nimejificha mahali hivi, alafu wewe kazi yako itakuwa ni kunyoosha tu mkono, mimi nakuwa natoa nguvu zangu. Ndio. Kwa nini sikuwaza kitu kama hicho? Ndio kabisa, hiyo hapo ni njia rahisi sana, alijibu Princess Teresa, ila alipofikiria kwa sekunde kadhaa aliibuka na kusema, hapana. Itawezekana watu wote watajua kabisa kwamba ya kuwa nguvu sio za kwangu mimi, kwa sababu pindi nguvu zitakapokuwa zinatoka hazitaonekana mkononi. Kwa nini sikufikiria hilo? Sasa itakuwaje? Alijiuliza Shujaa Susan. Au nini? Aliuliza Princess Teresa. Naogopa kukuambia. Hapana, wewe niambie tu. Princess wangu, nipo tayari kufanya vingi sana juu yako, lakini naogopa sana kama hili litajulikana, kwa sababu maisha yako yatakuwa yako hatarini sana. Mimi wala sijali kuhusu maisha yangu. Kuna njia umeipata? Aliuliza Princess Teresa akiwa anamshika mkono Shujaa Susan kuamini kwamba anataka kumsaidia. Ni kuhusu... Shujaa Susan alinyamaza na kumtizama Princess Teresa. Kuhusu nini? Aliuliza Princess Teresa. Yule mganga mwenye laana ambaye aliyetengwa yule, alijibu Shujaa Susan na kupiga magoti. Nisamee Princess wangu, sikufikiri vizuri.
Hapana, umefikiri vizuri tu kama utaweza kwenda kuniletea huyo mganga mwenye laana hapa. Akanifanya mimi niwe na nguvu, basi sitaweza kabisa kuzalilika. Princess Teresa, ni hatari sana ujue. Sawa, basi mimi nitaenda. Twende wote tu nipeleke huko. Princess Teresa alizidi kuita Shujaa Susan na kujifanya kama vile anamsikitikia Princess Teresa na ana hofu sana juu yake. Tukirudi duniani, katika kasri la mfalme liliandaliwa vyema kabisa na kupambwa, mabinti wengi wakiwa wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kuchaguliwa na Mfalme Ahmed ashiriki ndoa ya mwanae. Mfalme Ahmed, mabinti ambao umewahitaji kwa vigezo ulivyokuwa umevitaka tayari wako tayari. Sawa, alijibu Mfalme Ahmed na kutoka katika chumba chake, kisha akaelekea ndani ya chumba ambacho mabinti hao walikuwa tayari wakiwa wanamsubiria yeye. Walitoa heshima kwa Mfalme Ahmed pamoja na Malkia Husna, na muda huo huo alizama ndani Prince Farizeni pamoja na Prince Fazir. Wote walikaa na mshauri Sabri alianza kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine, akitaja familia zao na kila kitu kuhusu mabinti yao. Baada ya kumaliza sifa zao, wote walisimamishwa mstari mmoja, na sasa kila mmoja alikuwa anapaswa ampendekeze wa kwake, na baada ya hapo wafanye mchujo tena. Huyo wa kulia hapo alipita mbele binti ambaye alikuwa amechaguliwa na Mfalme Ahmed, na sasa ilikuwa ni zamu ya Malkia Husna. Tukirudi kule katika nchi ya Mwezini ni kwamba Shujaa Susan alimpitisha Princess Teresa nje ya ukuta wa Mwezini kwa kutumia nguvu zake. Princess Teresa, kwa kweli natamani kabisa kwamba kwenda na wewe, lakini kama mimi sitakuwepo basi Malkia Yasmini lazima tu atakuwa na mashaka sana juu yangu na yako pia. Najua Shujaa Susan, wewe nilinde tu mimi, umwambie kabisa mama ya kwamba nafanya majaribio tu na sitaki usumbufu. Ndio princess wangu, tafadhali uwahi kurudi eh. Princess Teresa aliondoka na kumwacha nyuma Shujaa Susan akitabasamu. Princess Laula alitoka nyuma ya Shujaa Susan na kusikitika sana. Mbaya sana hii. Alibomoa ukuta ule na kuondoka pale akiwa na Shujaa Susan, kwani walifahamu kabisa watu wa mbingu ile ya mwezini watatambua kabisa kuwa kuna mmoja kati yao amekwenda kwa mganga aliyelaaniwa. Turudi duniani kwa kina mtaalam Prince. Hakuna aliyenivutia bwana, alizungumza Prince Farzan baada tu ya kufika muda wake wa kuchagua msichana. Haina haja, alijibu Mfalme Ahmeti na kumtaka Prince Fazili amchagulie mwanamke mdogo wake. Aliinuka na kuanza kupita-pita tu akichagua wasichana wale. Alimchagua mmoja na kumkonyeza Mwaija ambaye alikuwa yuko pembeni yao. Tukio lile aliona Prince Farizeni na alicheka kidogo. Nadhani naweza kuchagua hata msichana ambaye si miongoni mwao. Ndio, unaweza tu, alijibu Mfalme Ahmed. Mwahija, alisema Prince Farizeni na kumcheka kaka yake. Hapana, aliibuka Prince Fazili kwa sauti kali sana. Na kwa nini hapana? Aliuliza Prince Farizeni na kuinuka. Prince Fadhili alihitaji kuzungumza ila mama yake akamzuia. Watu wote tunajua kwamba jana usiku ulikuwa na Ashraf, alafu asubuhi hii hapa eti huna aibu kabisa unamtaka mdogo wake. Nini? Aliuliza Mfalme Ahmed ambaye habari hizo zilikuwa ni mpya kabisa kwake. Ndio, watu tunajua kwamba jana Prince Farizeni alikuwa na Ashraf, nadhani walikuwa wanaagana tu cha mwisho mwisho tu kabla ya kufunga ndoa, alisisitiza Prince Fadhili, na Prince Farizeni akainuka. Wewe ni mpuzi nini? Uliniona? Aliuliza Prince Farizeni. Ah, sikukuona ila Mwaija alikuona kabisa. Au tuambie ndani ya lile banda mlikuwa mnafanya nini usiku? Aliuliza Prince Fadhili. Muulize anko wako Jafari, nadhani kwamba mama yako anamfahamu vizuri sana tabia zake. Hebu tokeni nje. Alafu nyie ng'ombe wawili chumbani kwangu. Aliinuka Mfalme Ahmeti na kutoka pale kwenye kiti chake cha enzi. Nadhani kwamba nawe Malkia unapaswa uwe nyuma yangu. Ashraf na Mwaija na nyie nifuateni. Mshauri Sabiri, naam. Jafari naye namuhitaji sasa hivi tena haraka sana. Tukienda katika ile nchi ya mwezini ni kwamba ilipigwa nduru moja ya hatari katika mbingu ya mwezini na wana mbinguni au tuseme kwamba kwa Kiswahili kimenishinda. Sasa tuseme hivi, wana mwezini walifika sehemu ile na kushangaa. Nani kavunja ukuta? Aliuliza bibi kwa hasira, na Malkia Yasmina alishangaa. Inamaanisha kwamba kuna mtu ametoka na kwenda kwa mganga aliyelaaniwa? Aliuliza bibi, na Malkia Yasmini alitia wasiwasi. Kagua kila mtu, na huyo aliyetoka ndani basi atashushwa duniani.
Shujaa Susan alielekea mahali ngoma ilipo na kupiga ngoma ambayo ilipaswa wakusanyike sehemu moja wanamwezini wote. Wote walifika na sasa kila mmoja alikuwa anapaswa kutizama kama jirani yake yupo. Malkia Yasmini alitazama kwa umakini na akagundua kama binti yake ndo hayupo. Alitoka katika mkusanyiko ule taratibu kabisa na kukimbilia katika ngome ya mganga aliyelaaniwa ili kumuokoa mwanae, kwani aliyakumbuka sana maneno yake jana usiku. Princess Laura alijifanya anatizama watu waliokuweko pale. Princess Teresa yuko wapi? Alimuuliza Shujaa Susan, na Shujaa Susan alijifanya kutizama chini kwa uoga. Bibi yake alimgeukia Susan. Shujaa Susan, yuko wapi Princess Teresa? Shujaa Susan alipiga goti chini. Nastahili kufa malkia wangu, nastahili kufa. Mama mfalme aliyekuwa anaitwa Malkia Happiness alivuta upanga na kuweka shingoni mwa Shujaa Susan. Sitakuuliza kwa mara nyingine, yuko wapi Princess Teresa? Malkia wangu, nastahili kifo. Princess Teresa amekwenda kwa mganga aliyelaaniwa ili aweze kupata nguvu zaidi ya kuweza kuongoza mbingu hii hapa ya mwezini. Nini? Malkia wangu, nilishindwa kumzuia. Sasa tutamfuata huko huko na adhabu yake ataipata akiwa yuko huko huko. Princess Teresa naye alifika katika eneo la mganga aliyelaaniwa. Ilisikika sauti ikiwa inamcheka na aligeuka akamtazama mwanamama mmoja hivi ambaye alikuwa yuko eneo lile. Na wewe umeamini kwamba amekusaidia? Nani? Aliuliza Princess Teresa. Hatimaye, hatima yako imewadia sasa. Aliinuka mwanamama yule na kumtazama Princess Teresa huku akiwa anamzunguka. We nani bana? Yaani unanizunguka zunguka tu kama vile unanifanyia matambiko. Hatima yako imebeba damu nyingi sana. Vipi, unatambua hilo? Hatima gani? Aliuliza Princess Teresa. Kufia duniani, alijibu na kucheka. Ila naweza kubadilisha hatima yako kama utanipa kitu. Na kwa nini kuamini? Kwa sababu unahitaji kuniamini, kwani ndani ya dakika kadhaa tu hapa utauawa. Ila mimi peke yangu ndiye ambaye nitakayeweza kukusaidia, alijibu mganga yule aliyelaaniwa. Unataka nini kutoka kwangu? Aliuliza Princess Teresa. Mganga yule alimnyoshea kidani kilichokuwa kipo kifuani mwake. Hichi babangu alinipatia, siwezi kabisa kukupatia. Hiyo sasa ni juu yako. Aidha kama unipe hicho kidani niokoe maisha yako, au upoteze maisha kisha nichukue hicho kidani. Princess Teresa. We, umenijuaje mimi? Aliuliza Princess Teresa. Nakufahamu vizuri sana. Kwani mama yako hajawahi kuambia kwamba mimi ndiye ambaye niliyekutoa tumboni mwake? Princess, zimebaki dakika chache tu. Hao wako njiani wanakuja hapa. Wakina nani? Princess Teresa aliita Malkia Yasmini. Mama, tafadhali hebu nisaidie binti yangu, tafadhali fanya kitu juu ya binti yangu mimi. Malkia wangu, ungeanza hata na salamu kwanza, alizungumza mganga yule. Tafadhali, Malkia Yasmini alipiga magoti chini. Msaidie binti yangu, wanakuja hapa watamuua. Nitamsaidia ila kwa sharti moja tu, nahitaji hicho kidani hapo shingoni mwake. Malkia Yasmini aliinuka na kuvuta kidani hicho kilichokuwa shingoni mwa mwanae na kumpatia mganga. Msaidie binti yangu. Mganga aliyelaaniwa alikitazama kidani kile na kukifurahia sana. Mama, aliita Princess Tesila na kuanza kulia. Mganga yule aliweka uzio ndani ya himaya yake ya kutokuruhusu mtu yoyote kuweza kuingia ndani ya himaya yake. Kisha akaanza kufanya uganga wake. Princess Laura akiongozwa njia na bibi yake walifika pale wakiwa na wanamwezini na kukuta uzio ambao ulikuwa ni wa kichawi na kuwazuia wao kuingia ndani ya himaya ile ya mganga aliyelaaniwa. Mganga mwezini aliita Malkia Happiness na alijitokeza mganga mbele, na huyo alikuwa akitumika kwa mambo yote yaliyokuwa naikumba mbingu ya mwezini na kuyatatua baada tu ya kutolewa kwa mganga wa mwanzo na kulaaniwa. Mganga yule alianza kufanya vikorombwezo vyake tu, na ndani ya himaya yule mganga aliyelaaniwa pia naye alianza kufanya yake. Upepo ulivuma mwingi sana na kumzunguka Princess Teresa, huku upepo ule ukimweka mbali kabisa na mama yake Malkia Yasmini. Mganga aliyelaaniwa, binti yangu unamfanya nini? Aliuliza Malkia Yasmini baada tu ya kutenganishwa na mtoto wake. Mganga yule alinena maneno ya kilugha ambacho alikuwa akikielewa yeye mwenyewe tu, na baada ya hapo upepo ule ulitoweka kwa mara moja na Princess Teresa. Princess Teresa, aliita Malkia Yasmini, na yeye alipigwa na kitu kichwani na mganga yule aliyelaaniwa alitoweka pale pale na kujikuta yuko ndani ya chumba chake. Baada ya mganga aliyelaaniwa kufanikiwa kumaliza kazi yake, alitoa uzio ule aliokuwa ameuweka kuwaruhusu waingie sasa katika himaya yake. Baada ya miaka mingi sasa kupita, hatimaye namuona Malkia Happiness pamoja na wanamwezini. Leo mmeamua kabisa kuja kunitembelea eh? Mweke chini ya ulinzi na mumtoe Princess Tesla huko ndani.
Alitoa amri hiyo Malikia aliyekuwa amepita hapo na mwongelea Happiness. Mganga aliyelaaniwa aliwekwa chini ya ulinzi, walianza kumtafuta Princess Teresa. Tukirudi duniani, mnaongea nini hapa? Aliuliza Mfalme Ahmed. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Ashraf. Na ili kuthibitisha hilo, sasa nahitaji kuweza kumuoa Mwahija. Alizungumza Prince Farizeni na Prince Fazili alihitaji kuinuka naye. Ni kweli, ili kuthibitisha hili, kwa nini tusimruhusu tu Prince Farizeni amuoe Mwahija? Aliuliza Malkia Husna ambaye hakuhitaji kuona mahusiano baina ya mwanae na Mwahija yanaendelea kwa siri. Hapana, haitawezekana kabisa. Mwahija ni mwanamke wangu mimi. Mwahija ndo mwanamke nitakayemuoa mimi baba. Prince Fazili uvumilivu ulimshinda kabisa na mwishowe aliamua kuweka wazi moyo wake. Tena alipiga goti na kuhitaji baba yake atimize ombi lake. Unaona sasa mzee, Prince Fazili ameshapata mwanamke wa kumuoa, ila mi bado. Hivyo Prince Fazili ndo aoe, sio mimi. Prince Farizeni alimtazama baba yake na watu wote sasa walikuwa wanasubiria kauli ya mwisho ya mfalme. Nadhani kwamba wote mtaoa leo. Nyote wawili, aidha mtaoa mwanamke mmoja au kila mmoja ataoa mwanamke wake, hilo ni juu yenu. Waandaliwe kwa ajili ya harusi na huyo Mwaija. Mfalme wangu, Ashraf alipiga goti chini. Tafadhali usimhukumu ndugu yangu kwa makosa yangu mimi. Hataweza kabisa kuwahudumia maprinsi wawili kwa wakati mmoja. Tafadhali Mfalme Ahmed, tunakuomba kabisa mfalme wetu, badilisha maamuzi yako. Mshauri Sabri naye aliomba hilo. Malkia Husna akapiga magoti. Najua kwamba una hasira mfalme wangu, ila fanya maamuzi ambayo ni sahihi kabisa kwa wanao. Mimi siowi, alikazia Prince Farizeni. Nitamuoa Mwaija baba kwa amri yako. Maneno hayo nayo yalikuwa yamemtoka Prince Fazil. Mfalme Ahmed alimtazama mwanae Prince Farizeni ambaye bado alionekanika mbishi kweli kweli. Sawa basi, muandaeni Mwaija kwa ajili ya Prince Fazil na Prince Farizeni afukuzwe katika ufalme huu na kupelekwa katikati ya msitu kwa ahadi. Hapana, naoa baba. Nitaoa yeyote yule ambaye unayemtaka, hata kama ukisema ni muoe mama, mimi nitamuoa tu. Alizungumza Prince Farizeni kwa kupaniki, kwani anafahamu hatari iliyopo katika msitu wa nchi ya ahadi. Upande wa mwezini walitafiti himaya nzima ya mganga aliyelaaniwa na hakuweza kabisa kumpata Princess Teresa. Yuko wapi Princess Teresa? Aliuliza Malkia Happiness. Hasamani, kwani mmekuja naye au kuna taarifa kwamba niko naye? Aliuliza mganga aliyelaaniwa. Princess Laula alizama ndani ya nyumba ya mganga yule aliyelaaniwa na kuihakikishia kwamba Princess Teresa hayupo. Alitoka na kumfuata mganga aliyelaaniwa na kumkaba. Yuko wapi Teresa? Yuko wapi Princess Teresa? Alikuja huku na waka kabisa kwamba umemficha wapi? Aliuliza Princess Laula, na mganga aliyelaaniwa alimcheka na kumtoa mkono wake. Mkono wako umejaa damu tu kama babako, na bado tu unataka kujaza damu. Mkamateni. Alitoa amri hiyo Princess Laula, na mganga aliyelaaniwa alipiga fimbo yake chini. Kama unataka kufa, sogea karibu na mimi. Nimesema mkamateni. Alirudia kauli yake kwa hasira sana, na waliposogea tu wapiganaji wale watatu wote walidondoka chini na kufa hapo hapo, huku damu zikiwatoka masikioni, puani na mdomoni kwa mara moja. Nendeni, mnashangaa nini? Aliwauliza watumishi wengine wawili. Tena walijaribu bahati yao na wao walikufa kama wenzao. Princess Laula alihitaji kwenda, bibi yake akamzuia. Tutaonana muda mwingine, alisema Malkia Happiness na kuwataka watu wote waliokuwa wamefika hapo waondoke. Waliondoka na maiti zao. Mganga aliyelaaniwa aliisha pumzi yake na kuitazama kidani kile alichokuwa amekichukua kutoka Princess Teresa. Kiliwaka mwanga na aliishia kutabasamu tu, kwani yeye pekee ndiye alikuwa anafahamu matumizi ya kidani kile. Malkia Yasmini alibaki akiwa anatapatapa tu ndani ya chumba chake asijue hatima gani imempata binti yake. Alitokea mganga aliyelaaniwa. Vipi binti yangu? Ukweli ni kwamba amenipotea hata mimi mwenyewe. Ila usijali, ni kwamba naendelea kumfuatilia. Ngoja, unamaanisha ninaposema kwamba amekupotea, kwani ulimweka wapi? Nilimficha katika kile kimbunga, ila sasa ajabu ni kwamba amepotea kabisa. Nini? Aliuliza Malkia Yasmini. Ila hawezi kabisa kuwa hayupo mahali salama. Nahitaji kabisa kurudi katika himaya yangu kwa usalama kabisa wa maisha yako. Tafadhali kabisa usije kwangu, mimi nitakufuata. Mganga aliyelaaniwa alipotea na kumwacha Malkia Yasmini katika mawazo zaidi. Duniani katika ufalme ule babake Farizeni palizidi kufana ndani ya kasri la mfalme, huku watu wakiwa wanajiuliza nani ataolewa na Prince Farizeni. Prince Farizeni alikuwa yuko ndani ya chumba chake na Ashilafu alizama ndani. Prince wangu, Prince Farizeni alimtizama tu. Nimekuletea binti wa rembo zaidi ndani ya ufalme wetu.
ila ili tu utizame kama utapendezwa nao. Waliingia ndani mabinti watatu na Prince Falizeni aliwatizama tu. Wewe umependezwa nao? Aliuliza Prince Falizeni. Prince wangu, unajuaje kwamba ni wazuri wewe alafu utumie wanawake? Aliuliza Prince Falizeni. Hebu toka nje na vinyago wako bwana. Ashirafu aliwataka mabinti wale watoke nje, na baada tu ya kutoka nje alifunga lango la Prince. Kwa hiyo unataka kunioa mimi au? Labda ndo unachokitegemea eh? Prince Falizeni, umeishi na mimi kwa miaka mingi sana na kutambua vizuri tu, na unadhani kwamba eti nafurahishwa na ile ambalo mimi nafanywa na unko wenu Jafari? Eti ufurahishwi? Ufurahishwi ungekuwa unagugumia kwa utamu namna ile? Aliuliza Prince Falizeni. Na wewe unajiita rafiki yangu? Rafiki yupi ambaye haufahamu yapi ambayo yanamkabili rafiki yako tu na kuyatatua? Prince Falizeni, mimi kwako ni kama mtumishi tu, na hili niligundua miaka ya nyuma sana kwamba mimi na wewe hatuwezi kabisa kuwa marafiki hata mara moja, kwa sababu wewe ni mtoto wa kifalme na mimi ni mtoto wa mtumishi. Nimetumika tokea nikiwa na miaka 9 hadi umri huu hapa niliofikia, hukuwahi kabisa kujua chochote, hukuona hata mabadiliko ya tabia yangu mimi. Ulizidi tu kufurahia uwepo wangu tu katika maisha yako. Miaka 9? Miaka 9 kivipi? Aliuliza Prince Falizeni. Sikupenda kuwa hivi mimi, bali mjomba wako alinilazimisha tu na kusema kama nitamwambia yote basi Mwaija atamuua tu kwa kulinda maisha ya mdogo wangu mimi. Nikakubali tu kutumika kinyume na maumbile. Nikakubali kufanyiwa uchafu wote huko kwa ajili tu ya Mwaija, nikitegemea kwamba wewe kuniokoa tu katika hili, lakini ona sasa. Ona sasa nimeshabobea kabisa na sijisikii vibaya tena kufanya hivi. Ashirafu, maamuzi ni yako. Aidha uoe au uache watu ndani ya kasri hili watambue kwamba mimi ni mwanaume mchafu. Ashirafu alifungua lango lile na kuondoka. Huyu Jafari nitamuua. Nitamuua na hapa. Alielekea mlangoni na alipojaribu kufungua kitasa kiligoma kufunguka. Pumbavu ya Ashirafu! Aliita kwa nguvu na kugonga lango lile. Fungueni mlango! Hairuhusi mtu yote kumuona au yeye kutoka ndani ya hiki chumba mpaka pale muda wa ndoa utakapokuwa umefika, na hiyo ni amri ya Mfalme Ahmed. Ashirafu alitoa kauli hiyo na kuambia walinzi wawili waliosimama nje ya lango la Prince Falizeni, kisha akaondoka zake. Alielekea msituni na kuketi akiwa na uchungu mkubwa sana juu ya kuharibiwa kwa maisha yake. Naye Prince Falizeni alikumbuka siku moja usiku Ashirafu alishindwa kutembea vizuri na kichwani mwake alikuwa na nyasi nyasi kichwani, hivyo aliamini ndo siku hiyo ambapo alikuwa ameingiliwa. Kwa nini sasa sikuweza kulitambua hilo jamani? Alikaa zaidi ya masaa mawili pale na ghafla alihisi kuna mtu alikuwa amesimama pembeni yake akiwa amevalia mavazi meupe. Alikurupuka na kukutana na tabasamu pana kutoka kwa Princess Teresa. Mambo, hapa ni wapi? Alimuuliza na Ashirafu aliinuka. Kisha akamtizama vyema kabisa. Hapa ni msitu wa ahadi. Ulikuwa unaelekea wapi? Ah, kwani wewe ulikuwa unaenda wapi baada ya kumaliza kupumzika? Nilikuwa narudi kwenye ardhi ya ahadi, alijibu Ashirafu. Na mimi huko ndiko nakotaka kwenda, alijibu Princess Teresa na kumpiga kibao cha begani kidogo. Ah, kama hutojali unaweza kuongoza njia. Ashirafu alianza kuongoza njia kwa anamtazama Princess Teresa kwa kugeuka geuka nyuma. Kwa hiyo tukifika ardhi ya ahadi tunaenda kwa nani? Alizidi kuuliza Princess Teresa, na wakati huu alikuwa amemshika kabisa mkono Ashirafu aliyekuwa ameutoa na kubaki akimshangaa tu Princess Teresa. Mbona unakuwa mshamba mshamba na wewe? Aliuliza Princess Teresa ambaye baada tu ya kushuka duniani basi alipoteza kumbukumbu zote isipokuwa jina lake tu. Walifika hadi katika ardhi ya ahadi na Ashiraf alizama mlangoni mwa kasri la kifalme. Princess Teresa naye alimfuata lakini akazuiwa. Wewe mnawezaje kunizuia wakati mwenyeji wangu mimi amepita? Ebu uelekeze ya kwamba mimi ni mgeni wako tu, njoo waambie hapa. Mimi simfahamu. Jibu hilo lilitoka kwa Ashiraf. Kaka, una roho mbaya sana wewe. Yaani unathubutuje kuweza kuniacha mimi binti kabisa nje alafu wewe unaingia ndani? Namfahamu bana, niacheni nipite. Alitaka kulazimisha kupita na kuzuiliwa kwa nguvu na walinzi kisha akatupwa chini. Woi woi woi. Kuna leki. Makalio yangu. Nyi washenzi. Na nahakikisha kwamba hamtaingia mbinguni. Ngoja mnikute tu getini muone. Alinuka Princess Teresa na kutizama watu ambao walikuwa wanamshangaa. Mnashangaa nini na nyie? Kuna toleo jipya hapa la gari hapa au? Aliwauliza kwa kufoka na walimshangaa, kwani katika ufalme wao hakuwahi kuruhusiwa mwanamke kupaza sauti namna ile. Alitazama kwenye bango na aliona kwamba ilikuwa ni siku ya ndoa watoto wa kifalme. Alitabasamu baada ya kuona upande ambao wafanyakazi walikuwa wakiingiza baadhi ya mahitaji ndani ya jumba lile.
Ala, kumbe kazi ilikuwa ni rahisi tu kuzama humo ndani. Alijiaminisha hilo, ila kwa mara nyingine tena akatupwa nje. Mjinga mimi. Sasa kwa nini sikufikiria kwamba kuna haja ya kitambulisho Teresa mimi? Nini? Teresa? Kumbe jina langu naitwa Teresa? Alizidi tu kujiuliza na alimuona Uncle Jafari akiwa anachungulia chungulia tu na kutafuta namna ya kuweza kuzama ndani. Akamfuata na kumpushi kidogo. Wote lengo letu ni moja tu hapa. Tunapaswa kuzama ndani huko sasa. Leta plani yako hapa ili uingie hapa bila kitambulisho. Na mimi sina kitambulisho. Na uhakika na we kabisa hauna hapo. Malkia Husna alitoka ndani ya kasri la kifalme na kumtizama ndugu yake aliyekuwa amemhitaji arudi ndani ya kasri, kwani hali ilikuwa ni shwari sasa. Alitoa amri kwamba aruhusiwe kuingia, na yeye Teresa hakutaka hata kuchezea fursa ile. Alimshika mkono na kuanza kuingia naye ndani. Malkia Husna alimshangaa sana. Jamani we tena? Aliuliza mlinzi mmoja ambaye alikuwa amemtimua zaidi ya mara moja Teresa. We niguse uone nitakapopiga ukunga hapa kwamba umenibaka. Ha? Watu walifunga midomo na kushangaa kweli kweli. Kichomi kingine kimeingia ndani ya kasri. Ilikuwaje? Ngoja tuendelee, bado tuko ndani ya sehemu ya pili. Mtunzi ni Salma Ramadhan, mimi Director Owen. Teresa alikimbilia sehemu ambayo ilikuwa na mjumuiko wa watu wengi. Malkia Husna alitikisa kichwa chake tu. Muda mwingine vichaa kama hao msiwaruhusu kabisa kuingia ndani ya kasri. Wapeni vyakula huku kutu nje. Samahani Malkia Husna. Aliomba samahani mlinzi. Watu matumbo yatawaua. Alichekea zake kidogo tu na kutangulia ndani huku kaka yake akitembea nyuma yake kwa kujificha. Hebu tembea kama mwanaume wewe, acha kujificha ficha nyuma yangu mimi. Teresa alifika eneo la jikoni na vyakula tayari vilikuwa vimeshapakuliwa vyema tu kwenye vyombo vikubwa vikubwa kwa ajili tu ya kupelekwa ukumbini sasa. Wow! Alinyoshea mkono wake kwenye paja moja la kuku akataka kulichukua na mkono wake ulipigwa na kipande cha gazeti. Hau nini? Aliuliza Teresa huku akiinua macho yake kisha akamtazama yule ambaye alikuwa amempiga mkono wake. Macho yake yaligongana uso kwa uso na Prince Fazili ambaye alibaki akiwa anashangaa macho yale yenye rangi ya bluu na kupambwa na nyusi nyeusi ndefu, huku pua ndefu ambayo ilikuwa imechongoka ilikuwa iko usoni mwake na lipsi nene za pinki. Alijikuta tu akivutiwa naye. Teresa alipora paja la kuku kisha akampiga mkono na kumrudishia na kutimua mbio. Prince Fazili aligeuka naye ndipo alipozidi kuwa kichaa juu yake. Mtoto uno uno, yaliyomo yamo. Halafu kama katokea Uarabuni, mwendo wa Wema Sepetu, toto twiga asalale. Teresa aligeuka nyuma na kumcheka kidogo baada ya kufika mbali kidogo kwa kiachia mwanya na meno yake meupe yazidi kumpagawisha Prince Fazili. Prince Fazili alijikuta akiishiwa pozi ndani ya dakika kadhaa tu na moyo wake ukazimia juu ya Princess Teresa. Princess Teresa alifungua chumba kimoja na kuzama ndani, nacho kilikuwa ni chumba cha Prince Falizeni. Prince Falizeni alikuwa ametoka bafuni na kufungua taulo lake mbele ya Princess Teresa. Alianza kucheka na kuinua kiuno chake juu na chini akiwa anatazama namna kinavyoenda kitu chake. Wow! Ilisikika sauti ya mwanamke ikiwa inamsifia. Alifunika mambo yake na kutizama nani ambaye alikuwa ametamka maneno hayo mbele yake. Yaani kiuno chako na hiyo kitu yako hiyo vilikuwa vinaenda sambamba kabisa. We mpuzi, wewe ni nani? Aliuliza Prince Falizeni na kumfuata Princess Teresa kisha akamshika mkono wake. Ananibaka! Alipiga ukunga mmoja wa nguvu Princess Teresa na kumfanya Prince Falizeni aende nyuma yake na kutaka kumziba mdomo. Bahati mbaya taulo lake likadondoka na lango likawa limefunguliwa. Falizeni! Aliita Mfalme Ahmeti na kushikwa na hasira. Baba, aliita Prince Falizeni na kujitoa nyuma ya Princess Teresa akiwa yuko uchi. We mshenzi, hebu jifunike. Alitoa amri hiyo Mfalme Ahmeti huku mshauri Sabri na wengine wakianza kugeuka nyuma. Aliokota taulo lake na kulivaa. Alitaka kunibaka huyu, alizungumza Princess Teresa bila hata kujua ya kuwa adhabu ya kubaka ndani ya kasri ile ilikuwa ni ipi. Baba, hapana. Yeye ndiye ambaye aliyeingia ndani ya chumba changu mu. Mimi nitambakaje sasa? Baba, alikuwa anafanya hivi, alisema Princess Teresa na kuweka kipande kile cha kuku katikati ya mapaja yake, kisha akaanza kufanya kama alivyokuwa akifanya Prince Falizeni baada ya kutoka bafuni. Mfalme Ahmed alimtizama Princess Teresa na kubaki akiduaa tu, kwani alikuwa akifanya vituko mbele yake. Mleteni kwenye chumba yangu huko. Mfalme Ahmed aliondoka na Princess Teresa alikamatwa. Nini? Kwani nimefanya nini? Aliuliza Princess Teresa. Yeye ndo alitaka kunibaka sio mimi, alizidi kujitetea tu.
Prince Fazili alitoka nje na kumfuata baba yake. Alizuiliwa kuingia ndani. Ashirafu, namtaka huyo binti. Baada ya kutoka hapa nileteni huyo kichapo ndani ya chumba changu. Alitaka kukubaka kweli? Wapi? Mimi nilikuwa na zurula tu zangu pale, bahati mbaya nikaa nimeingia ndani ya chumba chake. Sema yuko na zigo, nimemkuta akiwa analichezea tu. Ni mwanawe? Wewe umetokea wapi? Sina kumbukumbu, ila najua kabisa kwamba anaitwa Teresa. Mlinzi aliita Mfalme Ahmed na Princess Teresa alishangaa sana. Kwa kosa la kumsingizia prince wa ardhi hii unahukumiwa kuuawa. Abe? Hapana bwana. Jamani, kwa nini labda? Aliuliza Princess Teresa. Kwa nini? Yaani kama unahitaji nikusaidie basi kuna kitu unapaswa kufanya. Niko tayari kufanya hicho kitu, niacheni. Alijitoa kwa walinzi na kumfuata Mfalme Ahmed. Tokeni nje nizungumze naye. Walitoka nje na Ashraf alirudi kwa Prince Falizeni. Prince Falizeni, limebaki lisali moja tu kabla ya ndoa kupita, hivyo unapaswa kabisa kujiandaa. Yuko wapi mwanamke kichaa? Anawezaje kunitia aibu kiasi hiki? Yupo gerezani. Nikimaliza hii ndoa namtaka huyo kichaa kwa gharama zote zile, hakikisha kwamba haendi popote kabla ya kuonana na mimi. Usijali prince wangu. Nguo zako. Ndani ya chumba hicho alichokuwemo Mwahija kwa maandalizi ya harusi, huku akiwa na hofu kubwa ndoa itakuwaje, kwani anaolewa yeye tu kwa maprinsi wawili. Lango lilifunguliwa na ndani aliingizwa Princess Teresa. Wow! Alifuata gauni moja hivi na kulishangilia sana. Nadhani mimi nitalivaa hili kwenye hiyo ndoa. Samani, hili hapa ni la kwangu, alijibu Mwaija alipokuwa anataka kulishika. Princess Teresa akarudisha nyuma. Nimesema hivi, nitavaa hilo kwa sababu Prince Fazili ndiye ambaye amenitaka nivae hilo. Prince Fazili? Prince Falizeni. Ha, kwa hiyo kumbe leo kuna ndoa ya maprinsi wawili. Huyo Prince Fazili picha yake iko wapi? Aliuliza Prince Teresa na kuanza kuhangaika pale ndani. Aliona picha moja kubwa hivi ya familia. Ah, kumbe naye ni prince. Sasa kule jikoni alifuata nini? Princess Teresa, tafadhali unaweza ukatulia ili tuanze na mapambo? Aliuliza mtumishi mmoja. Nimelipenda leo jina la Princess hilo. Aliketi kwenye kiti na kutizama kioo. Nataka nywele zangu ziachie. Sitaki zibanwe. Mniwekee mawimbi madogo madogo. Alafu nataka rangi ya pink kwenye lips zangu. Of course niko na lips nzuri, alafu kama ingewezekana, we binti, unaweza ukatulia ili uandaliwe tu, unazidi kupoteza muda wetu hapa. Yalimtoka maneno hayo Malkia Husna ambaye alikuwa amepewa amri na mumewe aweze kusimamia suala la kuandaa mabinti wote wawili. Princess Teresa aligeuka na kumtizama. Huyu mzee ni wa wapi? Alimuuliza Sharafina, mfanyakazi ambaye alikuwa amemsemesha mwanzo. Princess Teresa, huyu hapa ni Malkia Husna. Ah, ndio maana hii ardhi imekaa tu kishamba. Kumbe Malkia mwenyewe mshamba. Haya, nipambe. Malkia Husna alitaka kumfuata na kumletea vurugu, ila alijizuia tu na kutaka tukio hilo la ndoa liishe kabisa, atamfahamu tu vyema yeye ni nani. Tukirudi kule katika nchi ya Mwezini, mganga alilaniwa alizidi kufanya mambo yake ili ajue ni wapi upepo wake wa kichawi uliweza kumpeleka Princess Teresa. Alizidiwa nguvu na kudondoka chini huku damu zikimtoka nyingi puani. Imekuwaje hii? Mbona nashindwa kabisa kumpata? Upepo umempeleka wapi? Malkia Yasmini alizama ndani na kumshtua mganga aliyelaniwa. Malkia wangu, binti yangu. Mganga alitikisa kichwa ishara ya kwamba hatambui mpaka sasa hivi ni wapi aliko binti yake. Amefariki? Malkia wangu, nahitaji muda kidogo, hebu nipe muda zaidi. Imetimia. Hatimaye Malkia wa Mwezini ameshafika kwenye ardhi yetu. Umemwona Farisha? Farisha alimtazama bibi yake tu na kutikisa kichwa chake, kisha wakazidi kukaribia tu kasri la kifarume. Princess Teresa alipambwa vyema na kupendeza sana hata kumzidi Mwaija. Walijitazama wote kwenye kioo na kushangaa kwa namna walivyokuwa wamependeza. Princess Teresa alitaka kutoka nje, alizuiliwa na Malkia Husna. Kisha akataka wapatiwe mtandio itakayoweza kuwafunika vyema nyuso zao hadi sehemu ya tumboni hivi. Kwa nini jifunike na nimepaka makeup nzuri? Aliuliza Princess Teresa. Binti, sina muda wa kupambana na wewe, tafadhali hebu fanya ninachokwambia. Princess Teresa alifunikwa usoni na Sharifa. Unaitwa nani wewe kijakazi? Aliuliza Malkia Husna. Sharifa, malkia wangu. Huyu binti kama atafanya jambo lolote la ajabu, basi vichwa vya familia yako vitakuwa viko halali yangu. Kwa nini? Aliuliza Princess Teresa. Sasa fanya upuuzi mwingine uone hii nchi ina sheria zake. Pia baada ya harusi nadhani kabisa kwamba ningetamani kuifahamu kabisa familia yako wewe.
Sharifa, wekea umakini maneno yangu eh. Ndio malkia wangu. Prince Teresa alimtazama Malkia Husna aliyekuwa ametoka nje na kutaka maprincess hao wawili waweze kumfuata. Prince Farizeni akiwa pale ana imani ya kwamba atakayeoa ni Prince Fadhili tu, kwa kuwa hakuna mwanamke anayeandaliwa kwa ajili yake. Alishangaa baada ya kuona mabinti wawili wakiwa wanakuja nyuma ya Malkia. Huyo wa kwangu katoka wapi Ashraf? Si hakukuwa na binti yote jamani? Hata mimi sielewi Prince wangu, alijibu Ashrafu, naye alishangazwa sana. Mistaki alitaka kuinuka na Ashraf akamzuia. Prince Farizeni, kama unamuhitaji yule binti kule gerezani, hupaswi kabisa kuleta fujo. Kumbuka kwamba ulipaswa kutupiwa msitu wa ahadi, na kama utasababisha jambo lolote lile aibu hapa kwa Mfalme Ahmed, basi habari hizi hapa zitasambaa kwa kasi sana na hata maadui wataanza kuudharau ufalme wetu. Tafadhali embo usifanye chochote kile cha ajabu Prince wangu, tulia tu. Sasa huyo ni nani hapo? Je, kama ni bibi mimi nikubali tu au? Hapana, Mfalme Ahmed hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Poa, alijibu Prince Farizeni, ila ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Prince Fadhili. Yeye sasa alikuwa yuko busy akipepesa macho yake kutizama kama anaweza kumuona binti yule aliyemvutia kwa mara ya kwanza tu. Maprincess wawili Teresa pamoja na Mwahija walifika sehemu husika. Mfalme Ahmed alitabasamu na kuinuka rasmi kwa ajili ya kuweza kuifungua rasmi shughuli ile ya ndoa kwa vijana wake wawili. Tukirudi kwa mganga aliyelaaniwa, bado alikuwa anazidi kumtafuta Princess Teresa. Damu zilianza kumtoka nyingi puani mwake na bado alizidi kupambana hadi apate kile alichokuwa anakihitaji. Alifanikiwa kumwona Princess Teresa katikati ya msitu akiwa amedondoka na kuzimia. Alidondoka chini na kujiuliza, Princess Teresa amedondokea wapi huko? Mbona ni katikati ya msitu kabisa? Halafu ni wapi? Nahitaji kujua baada ya hapo nini kilichotokea na nijue ni msitu gani huo. Ni ndani ya mbingu ya mwezini au ni ardhi ya duniani? Eh? Alitaka kufanya tena kwa mara ya pili lakini alishindwa na kuzimia kabisa. Taratibu za ndoa zikazidi kutimia huku Prince Fadhili akitamani hata ndoa iahirishwe upande wake tu ili aweze kumwona binti yule aliyetokea kumpenda ghafla tu. Prince Fadhili, tafadhali kamata jani hilo hapo na mkeo. Prince Fadhili alitabasamu na kukamata jani lile, kisha macho yake akazidi kuyaangaliza tu mahali walipo wageni, kwani alihisi ni binti mgeni ndani ya ardhi yao ya ahadi. Princess Mwahija alihisi utofauti kwa Fadhili. Prince wangu, kuna mtu namtafuta? Hapana, hamna, alijibu Prince Fadhili, lakini maneno yake ya mdomoni hayakuendana kabisa na matendo yake. Prince Fadhili naye alishika jani huku akiwa anataka kufahamu ni nani aliyemwokoa kuchungulia chungulia tu ndani ya mtandio ule, ila kwa kuwa ulikuwa ni mzito hakufanikiwa kuona chochote kile. Ila hii harufu yake mbona kama sio ngeni kabisa puani mwangu? Huyu binti ni nani? Prince Falizeni, tafadhali embu nyoosha tu shingo yako, acha kumchungulia mkeo. Prince Falizeni aliguna kidogo tu na kunyosha shingo yake na kumtazama mzee yule wa kimila ambaye alikuwa akiwafungisha ndoa wote wawili. Na sasa na watangaza kuwa mke na mume. Watu walipiga makofi na vigelegele kwa kushangilia. You may now kiss the bride. Ni saa ngapi mimi nimfunue huyu wa kwangu? Aliuliza Prince Farizeni. Nini? Aliuliza mzee wa kimila kwa kutokuelewa lugha ambayo alikuwa ameitumia Farizeni Prince. Hata hivyo unajua nini kuhusu lugha ya Kiingereza wewe? Mnaelewa tu kia hadi hadi chenu tu hicho. Mfalme Ahmed aliinuka na watu wote walitulia, na sasa alikuwa anataka kuongea machache juu ya wanawe wale. Kwanza nawapongeza sana vijana wangu kwa hatua ambayo mlioifikia, na pia kuna jambo jingine hapa la kuwashangaza wote wawili nahitaji kulifanya hapa. Malkia Husna alitoa macho na kuhisi jambo lenyewe laweza kuwa ni nani awe ni mfalme taraji, yani Crown Prince. Watu walikaa tayari. Kwanza kabisa leo kila mmoja wao atakuwa na cheo kipya kabisa. Prince Falizeni alitazamana na kaka yake. Mshauri Sabri aliita mfalme, na mshauri Sabri aligeuka nyuma kisha akachukua sahani moja hivi ya dhahabu ambayo ilikuwa imekamatwa barabara na kijakazi mmoja huko juu ikiwa imefunikwa na kitambaa kizito. Alimkabidhi mfalme Ahmed. Naomba wakwe zangu wote mje hapa. Princess Teresa na Princess Mwaija walijisogeza mbele. Wamekuwa ni maprincess kwa sababu tayari wameshaolewa na maprince. Alifunua kitambaa kile na aliwataka kila mmoja achague kibox kimoja. Princess Teresa aligusa chekundu, naye Mwahija aligusa hicho hicho. Toa mkono. Toa wako, alijibu Princess Mwahija, na Princess Teresa alitoa mkono wake kisha akachukua kingine. Kila mmoja atafungua na huko ndani kuna cheo, na hicho ndicho kitakachokuwa cheo cha mumeo. Malkia Husna aliinuka kwenye kiti chake kwa presha kubwa sana.
Princess Teresa alifungua na kukutana na beji ambayo ilikuwa imeandikwa Crown Prince. Crown Prince alichekea ndani ya mtandio wake tu na kumgeukia Princess Mwaija. Crown Prince naye chake alikisoma hivyo hivyo. Sasa mnaweza kuwapatia waume zenu eh? Princess Teresa alianza kutembea akajikwaa na kudondoka chini. Pumbavu, hizi ngazi za kipopo hizi. Aliongea kwa sauti ambayo ilimfikia Prince Farizeni. Aliinuka na kutupa mtandio. Mimi siuwezi bwana. Sasa alianza kupanda ngazi taratibu kabisa akimwelekea Prince Farizeni. Kiuno chake kilichokuwa kimebeba shanga za dhahabu kikiwa kipo wazi, miguu yake meupe iliyokuwa imetawaliwa na vikuku nayo ilikuwa inakanyaga ngazi ile taratibu kabisa, huku mwendo wake ukizidi kuwachanganya watu ambao waliokuwa wakimtizama. Prince Fadhili alibaki akiwa na mshangao tu. We mwehu, aliita Prince Farizeni huku akiwa anamnyoshea kidole chake. Alicheka Princess Teresa na kumkonyeza kisha akampatia beji iliyokuwa imeandikwa Crown Prince. Prince Farizeni alimtazama babake na babake alimcheka tu. Ha, huyu mzee ameamua kunikomoa eh? Crown Prince aliibuka Malkia Husna baada ya kushika beji ya mwanae na kuisoma. Crown Prince aliuliza Princess Teresa na kumnyang'anya beji Prince Farizeni kisha akamtizama. Kutakuwaje na ma Crown Prince wawili ndani ya nchi moja? Aliuliza. Hiyo ni ishara kwamba kila mmoja kati yao anaweza akawa Crown Prince, lakini mpaka pale watakapoweza kutimiza majukumu nitakayokuwa nimewapatia. Muda wote huo akili ya Prince Fadhili haikuwa pamoja na mawazo yao. Yeye mawazo yake yote yalikuwa yako juu ya Princess Teresa. Malkia Husna alimtazama mumewe kwa hasira sana na kujua kabisa bado ahitaji kumpatia mwanae ufalme. Anachohitaji ni Prince Farizeni awe tayari kwa kumpatia ufalme. Hivyo kila mmoja kwa sasa hivi alikuwa ni Crown Prince, ila kuna vigezo ambavyo mmoja kati yao akitimiza basi atamkabidhi ufalme. Kwangu mimi itakuwa ni tofauti kidogo, sitosubiri nife au nguvu ziniishe ndo nimkabidhi ufalme kwa yote kati yao. Wanahadi walizidi kumshangaa kwani hawakuwahi kabisa kuwa na utaratibu aina hiyo ndani ya nchi yao. Lengo la kufanya hivi ili nione namna gani anaongoza nchi hii ya ahadi, na kama atashindwa basi nitambadilisha na kumpatia mwenzake. Hivyo msijali sana, na sasa ni muda wa sisi kuweza kutizama ngoma zetu za asili, huku tukipata matunda kwanza, tusafishe matumbo na ndio tupate chakula. Karibuni sana. Princess Teresa aliketi kwenye kiti huku Prince Farizeni akiwa amesimama na kumtizama tu. Kaa bwana, alimvuta na kumketisha. Usinishike pumbavu wewe. Prince Farizeni alimtoa mkono na kubaki akimtizama Princess Teresa ambaye hakumvutia hata kidogo. Waliingia mabinti ambao walikuwa wanatakiwa kutumbuiza na sasa walikuwa wameanza kutumbuiza. Ngoma ilikolea na Princess Teresa aliinuka na ukunga wa vibe kama lote yani. Prince Farizeni alimshika mkono na kumketisha. Hivi wewe si utulie? Samahani. Aliomba radhi Princess Teresa na kutizama macho ya baadhi ya watu walivyokuwa na mshangaa. Samahani, aliomba radhi baada ya kukutana na macho ya Mfalme Ahmed. Alivuta pumzi na kuwatizama wanenguaji wale ambao walikuwa wakiendelea kunengua. Dakika kadhaa zilipita na sasa miguu vyake ndivyo vilivyokuwa vikitikisika tu kwa vibe la uchezaji na mziki ambao ulikuwa unapigwa. Walibadilisha mziki na ghafla tu aliinuka na ukunga mkubwa sana na kushuka pale juu ambapo alikuwa. Mfalme Ahmed alishika kichwa chake kwa kukitikisa tu na kumsikitia Princess Teresa ambaye alikuwa amejichanganya na mabinti wale, kisha akaanza kukata nao viuno kama alishawahi kufanya nao mazoezi hivi. He, Mungu wangu, hili ni balaa gani ambalo nimeozeshwa nalo mimi? Malkia Husna alibaki mdomo wazi huku Prince Fadhili akiinuka kutoka kwenye kiti chake na kumtizama zaidi Princess Teresa. Princess Mwaija alimuona mumewe, alihisi labda anavutiwa na uchezaji ule, hivyo naye aliinuka na kwenda kujiunga na Princess Teresa, hivyo kuwafanya wanenguaji waache na kurudi nyuma huku wakiwa wanawachia uwanja wao. Walizidi kusherehesha tu sherehe ile, na sasa ilitoka katika kitu cha ajabu cha Princess kucheza mbele ya watu na kuwa tukio lenye kuwafurahisha watu wa ardhi ya ahadi na wageni waliokuwa wamefika pale. Huku nako Anko Jafari macho yake yalikuwa hapo kwa Ashraf. Ashraf alipopeleka macho yake kwake alimpatia ishara kwamba atoke pale wakutane chemba. Ashraf alimtazama Prince Farizeni ambaye alikuwa akimtizama Princess Teresa kwa hasira na kuhisi kwamba anamdhalilisha. Alirudisha macho yake kwa Anko Jafari na alimpatia tena ishara ya kwamba atoke pale huku akiwa anamtizama kwa hasira na kutangulia.
Ashirafu alishusha pumzi tu na kujisogeza kwa kujitoa pale alipokwama. Mimi siwezi kutazama upuuzi. Prince Farizeni aliinuka na kuondoka pale. Unajikuta kwamba ni mjanja sana, si ndio? Unafikiri eti kwa kuwa dada yako amekuwa ni princess wa ardhi hii ndio utaacha kabisa kuwa mke wangu Ashirafu? Aliuliza Uncle Jafari na kumshika makalio yake. Ila ghafla tu mkono wake ulishikwa kisha ukatolewa pale alipokuwa ameshika. Mpuzi gani wewe? Aliuliza kwa hasira Prince Farizeni na alimuuliza, vipi, una hamu ya kuwa mke wangu mdogo, si ndio? Maana bado nina nafasi zaidi ya 10 za kuweza kuoa. Nadhani kabisa kama nahitaji mwanaume wa kuoa sasa. Alimshika tena kwa mara nyingine, Uncle Jafari akarudi nyuma. Nikikukuta unamsogelea Ashirafu, mimi nitakusogeza chumbani kwangu, kumbuka maneno yangu nakwambia. Prince Farizeni alimshika mkono Ashirafu na kuondoka naye. Wewe mpuzi, huwezi kusema sitaki. Unakuwa ni mjinga mjinga tu, kama pale nisinge kutokea tu ingekuwaje tena leo? Ashirafu alimkumbatia Prince Farizeni kwa kumsaidia. Ha ha ha. Vilisikika vilio vya mshangao wa watu na Prince Farizeni alikuwa na uhakika kabisa kwamba ni Princess Tesila tu kashafanya jambo la ajabu huko. Alifika na kumkuta akiwa amepandisha gauni lake juu refu na kulifungia kiunoni huko mapaja yake yakiwa yako wazi kabisa na wala hata kujali, alizidi kusakata tu lumba. Huyu mwanamke mpuzi jamani, eh? Alimfuata na kulishusha gauni kisha akamkamata mkono na kumtoa, wakatoka pale ukumbini. Mfalme Ahmed alibaki akishangaa tu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wananchi, wageni na viongozi, huku sasa wakianza kujiuliza huyu binti ametokea wapi? Mbona anafanya mambo ambayo ni ajabu kiasi hicho? Nadhani kwamba ni wakati mzuri kabisa wa sisi kupata chakula, eh? Alipotezea mshauri Sabri na kutaka watu waanze kugawiwa chakula. Princess Teresa alirushiwa kitandani na Prince Farizin, ila alipotambua kwamba ni kitandani kwake alimvuta mkono na kumtupia chini. Wewe, alinyosha mkono kwa hasira sana. Kuwa na adabu. Hii ni nchi yenye heshima na sio kasino hapa, ujielewe ujue. Nani kasema ni kasino? Watu wa nchini washamba washamba sana. Yaani nguo yenyewe nimepandisha hadi hapa tu, eti mnanipigia ugunga? Princess Teresa alipandisha kwa mara nyingine tena na Prince Farizeni aligeuza macho yake. Hebu funika hivyo vipaji vyenyewe vyembamba vyembamba kama vya njiwa bwana. Nini? Aliuliza Princess Teresa na kufunua tena. Huu mguu ni kama wa njiwa? Njiwa na mguu mzuri hivi? Aliuliza Princess Teresa. Hebu nitolewe ndo wazimu wako hapa mimi. Huo mguu ni wa kike huo. Huoni kabisa kwamba wenzako wamejazajaza hivi? Aliuliza Princess Teresa. Alijibu Prince Farizeni. Ndo maana. Prince Farizeni alimtizama na Princess Teresa alimsogelea kisha akamwambia, wanaume wenzako wana mizigo ya kutosha ila wewe sasa kama kanjiwa. Mizigo gani? Aliuliza Prince Farizeni. Princess Teresa alimtizama chini na Prince Farizeni alicheka. Ah, utakuwa na kitu kama hichi. Alinyosha mikono yake kwa upana hivi. Nini? Nini likubwa hivyo? Aliuliza Princess Teresa. Sasa unamuuliza nani? Ah, mimi sina kama hicho bwana. Kwanza hata sijawahi kufanya mimi. Alijibu Princess. Wewe huyo hujawahi kufanya? Alifyonza Prince Farizeni na kuanza kuondoka. Princess Teresa alimfuata na kusimama mbele yake na kumzuia. Nimesema cha kwangu sio kikubwa hivyo, ni kidogo. Kama ni kidogo ndo unanilingishia au? Wewe umesemaje ni kikubwa sasa? Kwa sababu umesema ya kwangu mimi ni ndogo kama yangu umeona ni ndogo, basi ni kutokana na ukubwa wa hicho hapo ulichonacho, halafu toka mbele yangu. Prince Farizeni alimsukuma na alipofungua mlango nje alimuona Ashirafu na Sharifa. Hiyo takataka huko ndani muitafutie chumba cha kukaa, sio chumba changu mimi. Ndio Crown Prince, alijibu Ashirafu. Ukogo chapu jamaangu. Sharifa, hakikisha kwamba nguo za huyo mwenda wazimu zinatoka katika chumba changu. Prince Farizeni aligeuka na kumtizama huku Ashirafu na Sharifa wakiziba tu midomo yao na kupiga goti. Crown Prince, tafadhali embo msamee Prince Tesela, hayuko vizuri katika kuongea. Mimi umeniita mwenda wazimu? Aliuliza Prince Farizeni. Ndio, kwani utanifanya nini? Princess Teresa alimsogelea na Prince Farizeni alimkamata kisha akamuingiza chumbani na kufunga mlango. Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ni mwenda wazimu kiasi gani. Unanitishia kunibaka mimi? Haya njoo. Alijibu Princess Teresa na kupanda kitandani vizuri. Hala, hauogopi sio? Alijibu Prince Farizeni na kushusha nguo yake kisha akaanza kumsogelea pale Princess Teresa. Wewe, ni kweli? Ah, ikiingia ndo utajua kwamba ni uongo.
Alijibu Prince Farizeni, na Princess Teresa alifungulia ukunga. Lango likavunjwa na Mfalme Ahmed akaingia ndani. Princess Teresa alimkimbilia Mfalme Ahmed. Nitambaka huyu mwanao, mweke mbali kabisa na mimi. Ajizungumzisha Princess Teresa ambaye alikuwa amekosokoswa. Utanibaka, njoo nibake, alijibu Prince Farizeni na kuanza kumsogelea. Hebu acheni ukichani ninyi wote wawili. Mshauri Sabri, nadhani kabisa chumba cha Princess Teresa kipo tayari eh? Ndio mfalme wangu. Tukirudi kule mwezini, maongezi yalikuwa yanaendelea. Ni lazima ufahamu ni wapi alipo Princess Teresa. Siwezi kabisa kukaa kwa amani kama sijui yuko wapi, sababu nahisi kabisa atarudi tu, hivyo tunapaswa kabisa kumuua akiwa yuko huko huko alikofichwa na mganga aliyelaaniwa. Ndio Princess Laula, nazidi kumtafuta, alijibu mganga wa mbingu ya mwezini. Teresa, popote ulipo lazima nikuue, ili mimi sasa niwe ni malkia wa mwezini milele. E bana, hayo ni maneno ya Princess Laula wa mwezini ambaye amefanya figisu figisu we mpaka mwisho wa siku Teresa ametoka kule, lakini kaja duniani. Lakini tunaambiwa kwamba hiyo ni hatima, ilikuwa hamna namna ambayo anaweza kukwepa. Itakuwaje? Tuliambiwa kwamba kuunganika kwa Prince Farzeni pamoja na Princess Teresa kulimaanisha kumwagika damu nyingi sana. Alafu baada ya hapo Prince Farzeni ndipo atakapokuwa mfalme. Nini kilitokea? Ilimwagika damu ya watu gani? Wana ufalme wa nchi wa ardhi ya ahadi au kulikuwa ufalme mwingine ambao walienda kupigana vita na wakashinda? Nakumbuka pia kwamba Mfalme Ahmed amesema kwamba atakayeweza kukizi vigezo vya kuwa Crown Prince basi atakuwa. Hiyo vita itakuwaje? Hayo mashindano yatakuwaje mpaka mmoja akizi kuwa Crown Prince? Basi usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya S-Mix App naipata sasa hivi. Lakini kama ukija kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa sehemu ya 12. Au sio bana? Mimi director wewe ni mtunzi ni dada Salma Rashid Ramadhan. Kwa uzuri kabisa tunakuja na simulizi tamu kweli kweli. Mimi ninavyokuwa napiga picha, napigia picha kama ni animation hivi zile zinazokuwa maendeleo na Disney. Yaani kama katuni fulani hivi. Basi nakuwa napata burudani sana. Tuendelee pamoja katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu.